Kwanza niwapongeze sana MultiChoice. Unajua kuna street smart na kuna school smart ama book smart. Vyuo vyetu vilivyotajwa hapa University of Dar es Salaam na vyuo vingine vinafundisha wanahabari, vinafundisha watu ambao wanaweza kufanya kazi za, unajua habari na sanaa imeungana kwa karibu sana. Na wako wasanii wengi wa mtaani ambao wamefika mbali, wako maproducer umewaona hapa kina Kefa na wenzake ambao wamepata vile vile training kupitia MultiChoice. Kwa hiyo niwapongeze MultiChoice kwa kuona ni wakati sasa wa kuchukua wanafunzi walio kwenye vyuo vikuu kuangalia curriculum zao na kuweza kuzirelate na soko ama mahitaji ya soko. Mimi naamini hii ikifanyika itakuwa ni mchanganyiko mzuri baina ya book smart na street smart ambayo itatengeneza tasnia ambayo sasa tumeipeleka kwenye regional level na global level kuweza kuwasaidia sasa wasanii wetu wawe na content ambayo inaweza sasa ikawa na sura ama na ile hadhi ama ladha ambayo itaweza sasa kuweza kukonga ama kuweza kucapture regional market na global market. Kwa kutumia vifurushi vya Vodacom na kwa kutumia Showmax ya MultiChoice vimesogea kwenye kiganja, la kwanza. Lakini la pili, Showmax ina content nyingi, lakini la kufurahisha zaidi content asilimia kubwa zaidi ni ya Watanzania. Utaona tamthilia nyingi na vipindi vingi vya vijana wa Kitanzania, producers wa Kitanzania, cast wa Kitanzania, cameramen, directors ambao na yenyewe inakuza ajira, lakini inachukua content ambayo tumezoea kuiona hapa Tanzania kuipeleka kwenye regional level kwa maana ya nchi za Kiafrika, lakini kuipeleka globally kwa maana ya dunia nzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwenye tasnia ya habari kwa maana kuhabarisha umma, lakini content nyingi za Kitanzania ziko kwenye Kiswahili. Kuna lugha ya Kiswahili na yenyewe nayo itapata fursa yapata platform ambayo ni regional, na ni kwa sababu ya collaboration ya Vodacom na MultiChoice. Ni kitu ambacho kimetengeneza mashirikiano ambayo na taasisi nyingine zinaweza kukopi ili kuweza kutengeneza safari kubwa zaidi ya kidigitali. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazindua Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 2034. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama wadau, wizara na wadau mbalimbali kwenye sekta ya kidigitali kuweza kupita kwenye strategy ile na kuweza kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais.